Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Baada ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize kukutana usiku wa kuamkia leo Ikulu, ambapo walialikwa iftari na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yamekuwa mengi sana baada ya picha, videos kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amezungumza la kwake. Wale ambao walikuwa wanamchukia Harmonize wameongea, wale ambao walikuwa wanamchukia Diamond wameongea, na wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Harmonize na sasa wametoka kwa Harmonize na wametema cheche. Hapa namzungumzia DJ 7 ambaye aliwahi kuwa official DJ wa msanii Harmonize, naye amekuja na kuandika ujumbe kupitia Insta story yake. Hii ni mara baada ya Diamond na Harmonize kukutana. Kupitia Insta story yake, DJ huyo wa Harmonize aliyekuwa DJ, kwa sasa hafanyi kazi, aliyekuwa DJ wa Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: "If you can't beat them, join them." Yani ukishindwa kuwapiga basi ungana nao. Ujumbe huu una maana kubwa sana. Unajua, ujumbe huu una maana kuwa kama Harmonize aliwashindwa kuwapiga WCB au Wasafi kwa namna yoyote ile, basi aungane nao. You understand? So hii ina maana kuwa baada ya Harmonize na Diamond kukutana siku ya jana, kuna vitu vingi sana. Hii inaonyesha kuna watu wameumizwa sana na kukutana kwa wawili wale na kusalimiana, kwa sababu naamini kuna watu labda walikuwa na wananufaika na bifu lile la Diamond pamoja na Harmonize. I don't know. Lakini kwa ujumbe huu una maana kuwa maybe Harmonize amekuwa akitumia muda mwingi kutaka kumshinda Diamond kwa namna moja ama nyingine kimuziki nazungumzia, kwa sababu Diamond he is still on top. Yani naweza nikasema ni msanii namba moja kwa hapa Tanzania, yani hilo halipingiki. He is doing great, anafanya mziki wake mzuri na tunaona ameweza kufikisha mziki wa Bongo Flava kwenye nafasi fulani hivi nzuri ambayo hakuna msanii mwingine ambaye ameweza kufika. Hawa wasanii wengine unaona wanajikongoja nao wanajaribu kuweza kufika pale. Hivyo kwa Diamond he is still the best. Yani tutaongea, tutakataa, lakini Diamond ni msanii namba moja kwa hapa Tanzania au kwa Afrika Mashariki. So kwa ujumbe wa DJ7 ambaye aliwahi kuwa DJ wa Harmonize, ina maana kuwa Harmonize yeye ameshindwa kumpiga Diamond kwa namna yoyote ile, whether kimuziki, kifedha, yani amemshindwa Diamond. Kwa hiyo sasa anaona imefika stage, kwa kuwa umeshindwa kumpiga basi ungana naye. Sijui unaelewa. Mziki unajua una mambo mengi sana, yani mziki una mambo mengi kiasi cha kwamba ukianza kuyafata hayo mambo mengi unaweza ukapotea. Lakini pia nikirudi kwa Harmonize, Harmonize naye ni msanii mzuri sana. Harmonize naweza nikasema ni msanii ambaye ni mpambanaji sana. Unakumbuka kipindi ambacho anatoka Wasafi, wengi walisema Harmonize anaenda kupotea, lakini imagine nao amesimama kwenye ile list ya A list ya wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Mimi na mhesabu Harmonize kama ni msanii mpambanaji na mmoja ya wasanii wakali sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa haya maneno ambayo yanaendelea, sijui kwa nini kila mtu anazungumza kila mtu ambacho yeye anajisikia. Hebu dondosha comment yako na utuambie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wewe uko upande gani? Unadhani haikuwa sawa kwa Harmonize na Diamond kusalimiana usiku wa kuamkia leo, au haiko sawa kwa wasanii hao kuelewana, waendelee kuwa na bifu? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV.